Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Sawa sawa. Bwana Nasoro, michezo iliyopita mmepata goli 5. Simba Sports Club nao wamepata goli 5. Hii inaleta taswira gani kuelekea mchezo wenu wa tarehe 25 dabi ya Kariakoo?
Labda kila mtu ana taswira zake. Sisi tuna taswira kwenda kuchukua kombe. Na tokea ligi ilivyoanza tulishazungumza, sio nataka tuchukue vikombe vyote vitatu. Na mpaka sasa hivi tunavyokwenda 99.9% tuna hakika kwenda kuchukua vikombe vyote. Sasa wao ndio watajua wao goli zao wao walizoshinda wana taswira gani. Ila sisi taswira zetu kwenda kumfunga yeye. Na hiyo hakuna mpinzani na hakuna mtu yoyote anaenda kuzuia kukosa kwenda kuwafunga.
Simba wanasema wao wametuma salamu kwenu.
Kama wao wametuma salamu kwetu na sisi tumetuma salamu kwao.
Awali Nasoro, nyinyi ndio mlikuwa mna kipingamizi kikubwa sana cha huu mchezo wa tarehe 20, tarehe 15, mmeleta figisu figisu. Saizi nyinyi ndio mna uhitaji Simba na wao saizi kama kuna sintofahamu imekaaje hiyo kwako?
Yanga alikuwa na sababu yake maalumu ya kukataa mechi kucheza tarehe 15 kwa sababu msimamo wa Yanga Afrika ulikuwepo wote. Sio hao wana msimamo, hao wana msimamo. Ndio maana nikakwambia klabu ya Yanga usifananishe na klabu zingine zozote ndani ya nchi hii. Sisi tokea tarehe 8 mechi ilivyovunjwa, sisi tukazungumza hatuwezi kucheza mpaka tumjue nani aliyokosea. Kama akakosea Simba apewe adhabu yake, na kama tumekosea sisi tupewe adhabu yetu. Na kama wamepewa bodi ya ligi, sawa, basi waondoke.
Hapo hapo
Na sisi msimamo wetu tulitoa tarehe 15, tulisema bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi na mtendaji hatumuhitaji. Sasa je, leo sisi tunakubali kucheza mechi? Hao watu wapo hawapo?
uambie washabiki labda,
Kwa hiyo hao watu hawapo, maana sisi kesi tumeshinda. Kama
Lakini nilitaka Kidao na asiwepo, lakini yumo.
Kidau yupo, lakini Kidau ataondoka. Hii kaa nayo na usio na shida. Sisi tukishakwambia hatukutaki utaondoka tu.
yaani kwamba mbona niogopeshe kwamba kama hamtaki kwamba Yanga anaizidi mamlaka ya mpira.
Utaondoka tu. Sio mamlaka Yanga anazidi mamlaka mpira. Kila nchi utaenda kuna timu kubwa. Hakuna nchi isiyokuwa na timu kubwa.
Wewe
Ukienda Kenya utakuta Gor Mahia. Ukienda Misri utakuta National Al Ahly. Ukienda South Africa utakuta Mamelodi Sundowns. Ukienda Uingereza sawa utakuta Liverpool. Ukienda Hispania utakuta Real Madrid. Ukienda Ujerumani sawa utakuta Bayern Munich. Ukija Tanzania utakuta Yanga. Labda nikuulize swali. National Al Ahly alikatwa pointi 3. Sawa. Na chama cha soka akakiwa Zamalek. Karudishiwa hajarudishiwa?
saidia mashabiki kwenye comments, jijali karudishiwa.
Karudishiwa. Ni maana ya timu kubwa, kama wanaweza kwani wasingemkata. Na ndio maana sisi tulizungumza kama kuna mwanaume akate pointi zetu 3. Wewe umemwona mwanaume anayekata pointi zetu 3? Hakuna. Na tukawaambia mechi ya tarehe 15 si hatuchezi. Mkitaka pangeni tarehe nyingine, sisi tutacheza. Tarehe imepangwa haijapangwa?
Mimi nataka nisikie kwa kinywa chako kwamba Yanga ni wana nguvu zaidi ya mamlaka.
Yanga ina nguvu ndani ya nchi hii. Yanga ndio imetafuta uhuru. Kwa hiyo mtu yoyote Yanga anasema hili nalitaka akalipinga.
Hizo kauli Nasoro zitawaponza.
Kwa nini zituponze? Hakuna kinachotuponza. Sisi tulikuwa tunatetea haki na sio ya Yanga peke yake. Sisi tulikuwa tunatetea haki za klabu zote. Wao walikuwa wanajua kama JKT walikuwa wanadai. Bila Yanga ungejua? Usingejua. Kwa hiyo sisi ndio timu kubwa ya kutetea wanyonge. Na labda nikuambie, wewe ulikuwa na swali unataka kuniuliza, ulikuwa na mashaka mashaka. Mbona wenzenu nao wanaleta mgomo? Huo mgomo baridi.
Nasoro, kuna mashabiki wa Simba wanashinikiza viongozi wao wasipeleke timu uwanjani. Endapo ikatokea kiongozi yoyote atapeleka timu uwanjani, atawajibika au atawajibishwa, na hata kama watapata ushindi, lakini bado wao wataruka na kiongozi wao. Wapo mashabiki wa hivyo.
Labda nikuambie kitu kimoja. Mimi nitawaona viongozi wa Simba hawana akili kama wanaacha katiba yao kwenda kuwasikiliza mashabiki.
Mbona nyewe mlikuwa mnasikilizwa Nasoro?
Yanga kuongea shabiki. Yanga mgomo hakuna shabiki aliongea. Yanga mgomo ulisimama wenye viti wa matawi na wazee wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika. Wewe Simba unaniambia wanagoma nani? Mashabiki. Sasa mimi mashabiki siwajui. Labda nikwambie neno moja Abu Ali. Wakitaka watakuja, hawataki watakuja.
Mashabiki wanasema
Nakwambia tena hakuna shabiki hata nani kasema. Mimi nakwambia wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Mechi ipo. Wanaenda kugomea mechi kwa nini? Kawauliza, kamtafute mwana Simba yoyote.
washangaa viongozi wa Simba wakisikiza mashabiki wao.
Na watakuwa wamevunja katiba yao.
Ni vipi?
Kwa katiba ya Simba na Yanga hakuna shabiki. Na ndio maana wanaambiwa wakate kadi. Kwa hiyo wangekuwa wanachama wangeongea vizuri. Ila sasa hivi shabiki kazi yake moja tu dunia nzima.
Simba haina wanachama.
Nisikilize basi. Uliniuliza, umeniambia mashabiki. Nakwambia mashabiki kazi yao moja dunia mzima, kwenda kushangilia na kuzomea basi.
Sawa, wanachama
Hana nafasi tena kwenye klabu. Shabiki kazi yake kushangilia na kuzomea, hana nafasi kwenye klabu. Ukitaka upate nafasi kwenye klabu, kuwa mwanachama. Kwa hiyo mimi nitawaona wandawazimu washabiki, viongozi wa Simba kama wanaenda kusikiliza mashabiki.
Hao wanachama pia wengine wanalalamika
Wanachama na mwanachama hawezi kulalamika yeye, mwanachama atalalamika kwenye tawi lake. Kama uliwaona Yanga mgomo wao, wanachama walitoa maagizo kwa viongozi wao, wakaenda kukutana wenye viti wa matawi, ndio wakatoa tamko. Sasa Simba unaambia wenye viti wa matawi watakutana wapi? Wana klabu?
pale Msimbazi.
Ukumbi upo bwana, wakaenda kukutana. Nguo zangu nazishikia, nitatoka uchi mpaka Mbagala kama wataweza kwenda kukutana hapa.
Hebu rudia kauli yako labda hajakusikia vizuri.
Kama Simba ataenda kukutana, kama kuna ukumbi pale Msimbazi, waende kukutana wenye vitu wa matawi, basi nguo zangu mtashika nyinyi, mimi nitatoka uchi mpaka Mbagala.
Unaweza kutafuta sehemu nyingine, lazima Msimbazi.
Kuna timu nchi hii zinacheza mpira hazina vilabu.
Hazina
Vilabu. Klabu ya Simba ipo wapi?
Unazungumzia makao makuu
Ipo wapi? Maana ukisema makao makuu, subiri basi, kuna ofisi ya Simba pale?
Msimbazi pale Kariakoo, wao huoni jengo la Simba Sports Club
Nimekuuliza swali, usione jengo. Ukisema klabu ya Yanga Jangwani, unaenda kukuta ofisi ya CEO, ofisi ya msemaji, sawa, store ya vikombe, sawa, sehemu ya mkutano. Haya, wao Simba ipo wapi? Simba anaenda kufanya vikao vyao vya uongozi kwenye ofisi ya mtu
wapi?
Masaki, kwenye ofisi ya Mohamed. Sasa utasema una klabu? Timu inaendeshwa bila klabu. Kwa hiyo usiwafananishe Simba na Yanga. Kila siku nakwambia Babu Ali, lakini unapenda kuniuliza haya maswali. Usiwafananishe Simba na Yanga, vitu viwili, mbingu na ardhi. Yanga ina ofisi yake
mbingu.
na ardhi, kwa sababu Yanga wanachama wakitaka kukutana wanakwenda klabu pale wanakutana. Simba wanachama wakitaka kukutana wanaenda kukutana wapi?
Sawa, Nasoro, kuelekea mchezo tarehe 25, fahamu kesho kuna mchezo, lakini tuzungumzie kuelekea hiyo dabi. Dabi the way ilivyo, mashabiki wa Simba baadhi yao wamekuwa na furaha kubwa sana kukosekana mchezaji wenu Stephane Aziz Ki, na amesema wameitazama mechi yenu dhidi ya Prisons, wameona pale injini haipo, kwa njia nyeupe yao kwenda kupata ushindi.
Kama kuna mtu au shabiki wa Simba aliyekwambia anashukuru kaondoka Aziz Ki, anaonesha 99% alikuwa anamuogopa Stephane Aziz Ki.
Wapo wanakiri.
Ila sisi mashabiki wa Yanga Afrika, sisi tunaona Aziz Ki alichelewa kuondoka.
Nasoro unasema?
Sisi tulikuwa kama mashabiki wa Yanga Afrika, sisi tunaona Aziz Ki alichelewa kuondoka kwa mpira anaonesha Clatous Chota Chama. Na tunawaambia wao wanafurahia Aziz Ki kuondoka, ila tunawaambia Chama yupo.
Wewe Nasoro si ndio moja kati ya mashabiki ambao walikuwa wanasema kwamba hata Chama kama amekuja atasugua benchi, uwezo wake bado kwenda kuchukua namba kwenye first 11. Leo hii mnafurahia Aziz Ki kuondoka?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Na maneno nilikuwa nayaongea yalikuwa yapo sahihi. Mimi niliongea mpaka leo nitazidi kuongea. Hakuna mchezaji Simba akaja Yanga akaanza first 11. Hakuna. Chama Simba alikuwa star, alipokuja Yanga akawa anakaa mbao. Leo Chama ataenda kuanza mechi za Yanga baada ya namba 10 kuuzwa. Stephane Aziz Ki ndo ataenda kuanza Chama. Na unaniuliza kwa nini namzungumzia Chama? Sawa? Chama mimi namzungumzia kwa vile Aziz Ki hayupo. Yeye atacheza na quality ya Chama ipo juu. Yule yule Chama aliyokuwa anakaa mbao Yanga Afrika, ukimpeleka Simba hakuna mtu akumweka benchi. Hapo ndipo kuna utofauti na Simba na Yanga. Hata hawa wachezaji wa sasa hivi wa Simba hakuna mtu anaenda kuingia first 11 ya Yanga. Hamna.
Sawa, Nasoro, mashabiki wa Simba wanasema Chama hajawahi kufanya maajabu kwenye dabi. Hatujua alikuwa mchezaji wao.
Sasa mtu anakuambia kama Chama hajawahi kufanya maajabu kwenye dabi, muulize mpira anaujua au haujui? Chama ndio anaenda kufanya maajabu, kapiga faulo, sawa?
Kamara akautoa mpira akauleta ndani, au pale alipiga nani?
Ilikuwa ni kosa la golikipa.
Mpira akaupiga nani? Kipa kosa, akalazimishwa kufanya kosa. Mpira aliupiga Chama au sio Chama?
Mzize Clement. Mzize! Attention please.